Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rosi Nyakao, nimetokea Dar es Salaam. Shuhuda yangu naenda kuitoa, nina shuhuda ndefu sana, lakini nitaitoa kwa ufupi. Sisi tumekuwa ni watu wa vifo sana, yaani vifo, mauti.
Watu wa? Oh, vifo na mauti. Sawa.
Kwa mwaka hata mara mbili, yaani kwa mwaka wanakufa watu wawili,
Kwa mwaka wanaanza kufa watu wawili.
wanapishana hata miezi miwili, miezi kama mwezi wa tatu, mwingine anafariki mwezi wa sita. Basi tumeenda hivyo hivyo. Siku moja nikaa tu nachezea simu, nikamkuta baba kwenye mtandao, nikaanza kumfuatilia. Nilipomfuatilia moyo wangu ukafurahi sana. Lakini hapo nimeokoka, naomba sana. Nimetoka hapo usiku nilivyolala nikaota nafunguliwa hapa.
Ukaota wanafunguliwa hapa.
Hapa.
Oh.
Juu ya hilo nikajikuta nimesahau, nimeendelea na maisha. Na ambapo akitoka kufa mwingine ndani ya miezi miwili anaanza kuugua mwingine. Yaani akipata mtu tu anasema amepata tatizo laini, mpe miezi miwili au mwezi mmoja ameshafariki. Akitoka huyu anashuka figo, mpe tu muda mfupi, miezi miwili ameshaondoka. Na wanaokufa ni wale watu wanajiweza.
Wenye nafasi ya kusaidia hata watu wengine.
Yaani
Oh.
Hata mtu, yani kwetu mtu tu akiwa amemaliza degree, ana degree ana nini, huyo akai. Basi nimekaa hapo muda mfupi ameweza kufa mama mdogo, walimkuta anaumwa figo, yani ndani tu ya wiki kameshaondoka. Alipotoka tu kwa mama mdogo, kufariki mama mdogo, akaanza kuugua kakaangu, wakakuta na shida ya ini. Huyo kakaangu naye ndo amemaliza chuo, amepata kazi, anafanya kazi benki. Muda mfupi akaondoka. Lakini tayari hapa nimeota, nimeshaota hapa, nimekuja hapa tumefunguliwa hiyo roho ya mauti. Sasa nimekaa tukalia kwa uchungu sana. Tumetoka hapo siku moja ile ndoto sikumsimuliaga mtu. Siku moja nikakutana na mama mmoja ameokoka sana. Nikamsimulia ndoto, akasema ulikosea sana. Toka umefunuliwa ile ndoto, kwa nini hujawahi kwenda? Na ungewahi hata kakako asingefariki. Nikajikuta nimeumia, nimelia sana, nikaomba toba, nikamwambia Mungu ulinifunulia lakini sikusikia sauti yako. Nimetoka hapo nikaanza sasa, nilipoanza kusema kuja hapa baba, nilikutana na upinzani sijawahi kuona. Yaani kwanza ile simu ambayo nilikuwa natumia kukuona, muda si mrefu ikadumbukia kwenye maji, ikafa kabisa.
Nani?
Simu ndio nilikuwa natumia kuangalia ibada.
Ikadumbukia kwenye maji kafa.
Ikafa.
Si unaanza kushindana na ile roho, maana inajua unataka kwenda wapi. Ndio.
Nikatafuta simu nyingine tena, siku moja anafuatilia ibada, nimekaa naandika notes. Ile simu tu yani ikaniponyoka ikadondoka pale pale ikafa katikati nasikiliza ibada. Nikasema hichi ni nini? Nikaacha hata kuomba simu za watu maana nikaogopa zitaharibika. Lakini kwa neema Mungu nilivyokuwa nafuatilia ibada mwaka jana nikaja, yani shetani alivyo, nimefika hapa Arusha. Mimi ni mfanyabiashara na mkaga saa 12 kamili. Lakini sikio baba, siku ya ibada Jumapili nimepania kufika hapa, nimetumia gharama, nilijikuta nimelala. Yaani nimelala, nimekuja kuamshwa saa 3. Nina mtoto, nikimbie nifike huku, nilikutana na ibada inaisha. Na kesho yake nilikuwa nishakata tiketi naenda nyumbani Msoko. Yani nikaumia. Nikaondoka nikarudi tena Dar es Salaam. Nimefika kule sasa nikajipanga, nasema nije. Baba, nikisema kuja hapa ninakutana na upinzani, biashara zinafunga, kila kitu kinafunga. Yaani ninashambuliwa mpaka nasema Mungu nisaidie. Sasa wakati huko Burundi nikasema baba akitoka Burundi lazima niende Arusha. Nilivyosema hivyo sasa ndio hali ikasema Nikaumwa upande mmoja wa kichwa kama stroke. Kichwa kinauma, upande mzima unauma mpaka wayo wa miguu. Siku nafunga kule mkutano Burundi, nikachukua ile simu nikaweka kichwani kwa imani.
Nikasema kama jinsi watu wanavyofunguliwa Burundi na mimi nifunguliwe, maana nilikuwa nina uchungu, yani nasikia maumivu makali. Nikasema mbona kama stroke hii? Hii shida gani? Biashara zikafunga. Ulivyoomba ile maombi ya Burundi kurudisha vitu vilivyoibiwa, yale maumivu yaliondoka, milango ikafunguka, nikapata pesa.
Amen. Amen. It's a wonderful testimony. She had been suffering with a family for spirit of death that would kill two people in a year. And all of them, it's a very strange way. Some of them just get sick of kidney or liver, and in a short while they just die like that. And she remember one day she was just swiping on her phone. She saw the man of God. She started watching the man of God on social media. On the same night, God spoke to her, showed her that she was here on this altar being delivered. But she ignored that. She didn't tell anybody in the family, and the people continued dying. But one day she met a lady that was also a Christian, and she mentioned the dream. And that lady opened her eyes, told her, immediately you saw the dream, you were supposed to take an action. So she decided to come. All obstacles showed up, but she came. When she arrived in Arusha, wishing to attend to the service, over suddenly she just overslept. She woke up like 9 a.m. And when she came here, the service was over. She was very sad. She had to go back on the following day. But when she went back, she was watching the man of God when he was ministering in Bujumbura, Burundi. And at that moment, she was planning to come back to Arusha. Immediately, she got a sort of headache on one side and a sense of paralysis on the left side. But when the man of God was praying in Bujumbura for the things that were lost, to redeem and restore the things that were taken, because all her business on that moment was like shutting down. Immediately she received healing and everything started to open once again. She's here to give glory to God. We all do give glory to God for that.
Kwa hiyo milango ikafunguka kutoka hapo.
Milango ikafunguka. Nilikuwa na mbuzi wakati wa Idi, nikawauza kwa bei nzuri na biashara zangu nyingine zikafunguka, ndo nikapata nauli ya kuja. Nimefika tena huku, nimefikia kwa mdogo wangu. Ile siku najiandaa kuja huku, nimewahi vizuri. Hey, nilipotea. Napanda gari hiyo, wananiambia hii inakufikisha mahali fulani. Nikifika nikiambia nashuka sehemu fulani, wananiambia hamna, umepotea, panda tena ile kule. Yani kuja kufika hapa kanisani nilifika saa 5. Mpaka nikasema kwa nini nini? Niko pale nikakuta wameweka ile kamba hakuna kuingia. Kaka mmoja ndo simjui, akanifuata akaniambia, dada sikujui, lakini Mungu ananiambia una vita kubwa, na hii vita umeingilia madhabahu ambayo huijui, lakini Mungu amesema atakufungua, atakusaidia. Nikamwambia kaka, ni kweli nina mateso sijawahi kuyaona. Kwetu sisi hakuna mtu anaolewa, sisi kwetu ni msiba basi. Hakuna mtu anafunga ndoa, hakuna sherehe ya nini. Sisi kwetu mkikutana ni msiba. Ndio maisha yetu.
Kwa hiyo Jumapili ulikuwepo hapa.
Jumapili nilifika, lakini mimi nilikuja toka wiki ile. Jumapili ndio Mungu alinisaidia nikafika.
Kwa hiyo Mungu amekuhudumia hapa. Lini sasa? Lini Mungu amekuhudumia kakufungua?
Jumapili ya juzi.
Ndio kafunguliwa.
Jumapili uniwekea mkono hapo.
Ndio. Sasa unajisikia vipi?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Kwa hiyo ulikuja pia kwa niaba ya familia yako.
Nimekuja kwa niaba ya familia.
Umeelewa kitu anasema huyu dada?
Have you understand what she's saying?
Kama hujui shida, kutana na mwenye shida.
If you don't know problem, meet a person in the problems.
Mtu ametoka na gharama zake, amefika analala wa ibada, analala mpaka saa 3.
A person come for a service, but over suddenly she overslept.
Mara aje amepotea.
And the next time she got lost.
Mauti.
It's a death.
Shetani akipata nafasi ya kuua, huwa ni kama anapata kibali ile roho kuendelea kutesa.
Once a Satan gets an opportunity to kill, she get powerful and be strong.
Kwa hiyo nashuhudia jinsi Mungu ambavyo unaona amekuonekania.
Mungu amenionekania.
Ndio.
Jana usiku na binti yuko form 3. Ghafla ananitumia message, mama, sitaki shule kuanzia leo. Na nimemwacha vizuri. Nikasema nini hichi? Nikamwambia Masa, nini shida? Mama, sitaki tu shule.
Sasa nikasema nikitumia ukali mimi niko huku anaweza akatoroka nisimkute. Nikamwambia mwanangu nakupenda, nitakuombea, nenda shule, najua si wewe, nenda shule. Asubuhi nimemwamsha akaniambia mama najiandaa kwenda shule. Nikamshukuru Mungu.
Amen. She really see the hand of God from the time she stepped foot in this place. God have been delivering her party to party, including her family.
Tafutie kamba.
Can we have a
Kamba yote, hata kama ni waya ambayo hamtumii, iwe ni kamba kama kudu
rope or something that we can use like a rope
na panga ama sime.
and a sword or machete?
Na mimi nataka nikusihi watu wa Mungu.
And I want to talk to you.
Watu wengi wanatamani kufika Vuka Yordani, lakini vifungo vyao shetani ambaye amepataga halali, huwa wakiwaza tu kuja hapa wanaona vita mbaya sana. Maana adui anakuzuia usiweze kufika hapa, lakini ukifika tu, hata kama mimi sipo, hata kama sijakuombea, vinaondoka.
Most people, amen. Most people wish to come to this altar, but immediately, because they have chains that have legal right over them, when they think of coming, the enemy bring all sorts of obstacles for them to come. But let me tell you, immediately you come here, even with all the struggles, even if the man of God is not here, God himself is here, and the chain gonna break.
Unanisikia kitu nasema? Kwa hiyo nakusihi wewe ambaye unatamani kuja Vuka Yordani, una vifungo mahali popote ulipo duniani, tafadhali chukua maombi hata ya siku 2, siku 3, uombe wakati kabla hujaja hapa.
So I'm asking you,
Itakusaidia njia yako njiani unapokuja. Mungu atakutangulia. Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, atawasaidia. Lakini usio unainuka kwa sababu una vita, ni vizuri ukachukua maombi kabla hujafika hapa Vuka Yordani. Huko unakowaza kwamba nataka Mungu nikipata nafasi nitakwenda, fanya maombi hata ya siku 2, kujikana kwamba nakwenda Vuka Yordani kakutane na we Mungu. Mungu atahusika mwanzo mwisho. Hata ukija hapa inakuwa ni rahisi wewe kufunguliwa.
this is an idea from God. Before you come to this place, to where you are thinking, and maybe you're watching the man of God, or you're here, you're listening to him from any side of the world, and then you wish to come. Before you take a step to come, take a prayer of 2 to 3 days. Ask God to go before you. You pray to where you come from first, not as you just wake up and prepare yourself to go. Take a prayer, it's going to help you. Please step forward.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5, tasoma mstari wa 8 na wa 9, mtu mmoja asome.
1 Peter chapter 5, verse 8 and 9.
Bwana anasema shetani kama simba angurumaye.
He said, Satan that passes himself like a lion who roars.
Mtu mmoja asome, nifuatilie nyuma. Uko kwenye ibada?
Are you in the service?
Unanisikiliza vizuri?
Are you listening to the man of God?
Kama umesikia ushuhuda huyu dada, basi nisikilize maelezo alafu nitakwambia cha kufanya.
If you heard the testimony of this lovely lady, now listen what the man of God is saying.
Mwe na kiasi na kukesha,
Muwe na kiasi na kukesha,
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye
kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
huzunguka zunguka atafute mtu ammeze. Alipopata nafasi kwenye hii familia amemeza hajameza?
He swallowed.
Ndio maana anasema wale wanaosoma na wenye nafasi wanapoanza kushikwa na tatizo fulani tu lazima wafe.
That's why she said, the people that are in good position, immediately they're going to get sick and they die.
Tunaenda sawa?
That is her testimony.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Kwa hiyo inaonyesha alitafuta shetani iwe ni kwa njia gani, lakini akapata mlango kwao na akaanza kumeza, akaanza kuua. Si ni sawa eh?
So Satan,
Lakini anajifananisha kama simba hawa nani? Anasema shetani kama simba angurumaye, sio simba wa Yuda, Simba kama mfano anaigiza kama simba angurumaye, hutafuta mtu ammeze. Kwa hiyo akaanza kupata hii familia, akafanyaje? Akaimeza. Mstari wa 9, Mungu anatuamuru tufanye nini?
Biblia inasema, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani.
Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika nini?
Resist him.
Imani.
Leta hiyo panga.
He said, resist him, stand firmly in faith.
Nisikilize.
Listen.
Hii ni mfano tu, sema ni mfano tu.
This is just an example.
Biblia inasema na ishara hizi.
The Bible says, with all these signs,
Sasa ishara ni mfano.
signs is examples.
Mungu alipotaka kuzungumza pia hata na Musa alitokea kwenye kijiti kinawaka, lakini akifanyaje?
When God wanted to speak to Moses, he appeared to the stick that was burned.
Sasa nataka kufanya jambo la kiroho, familia hii ifunguke, mauti wasife tena.
I want to do a sign, a spiritual sign for this family to be delivered, not to die again.
Saa hizi napofanya hivi ni kwa ruhusa ya Mungu aliye hai. Na wewe ambao kila wakati umekuja hapa
And to you that every time you come to this place, you have a gate of death.
una mlango wa mauti. Msimamizi wa mlango wa mauti wote ni shetani, ndio baba yao.
The only supervisor of interest of death is Satan.
Ni sawa eh? Ni sawa?
Is that okay?
Maana kuna kitu naona hapa.
Because there is something that the man of God sees.
Kwa hiyo hapa naona kitu fulani Mungu ananielekeza hapa.
God is showing him something.
Kwa hiyo ninapofanya hapa sio Sumbe anafanya, ni Yesu Kristo anafanya kwa ajili ya watoto wake.
So as he's doing this example, it's not bishop as bishop, but it's by Jesus himself doing to redeem his.
Umenielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Yesu anasema mimi sijafanya jambo lolote kwa nafsi yangu.
Jesus says, I have not performed anything by my own,
Lile nalomuona baba yangu akifanya ndilo ninalolitenda.
but anything that I see my Father doing is what I do.
Na mimi hapa ni mtumishi wa Kristo, sifanyi jambo lolote bila Mungu kuniambia fanya.
And I am the servant of God. I don't do anything without God telling me to do so.
Saa hii vita vinapiganwa mbinguni.
Now, at this moment, the battle is taking place in heaven.
Yeyote anayenifuatilia kwenye mtandao,
Whoever is following me on social media, if your family member dies,
kama ndugu zako wanakufa, kama baraka zako zinakufa,
if your blessings dies,
kama uzao wako nakufa,
if your education dies,
kama shughuli zako vinakufa,
if your programs dies, listen.
nisikilize, si kwa uwezo wala kwa nguvu ya kibinadamu,
It's not by the power or the might power of a man, but it's by the Spirit of God.
ila ni kwa Roho wake Mungu. Sasa huyu ni nyoka ambaye Mungu anaambia ni mfano wa nyoka
Now this is a snake that God is telling me is an example of a snake
ambaye alipata nafasi kuua kwenu,
that got an opportunity to kill in the family of this lady.
alipata nafasi ya kutokuolewa kwenu.
That is the secret why you don't get married in your family.
Mahali popote unaponifuatilia,
Anywhere that you're following me,
iwe ni hapa Afrika au Ulaya,
you may be here or you may be in Europe.
sikilize kwa makini sana.
Listen this careful.
Mungu anataka kumkata kichwa shetani,
God is going to cut the head of the Satan.
na ninapomkata ukoo wenu unaachiliwa, ndoa yenu inaachiliwa.
And as he's cutting his head, your clan going to be released. Your marriage is going to be released.
Yeyote aliyejiapisha shetani akachukua nafasi,
Any person that sweats and the Satan gets opportunity.
kuanzia sasa 1 2 3,
From this moment, moja, mbili, tatu,
tala
toka,
tala,
toka.
kila ufalme wa shetani unaanguka chini.
Every scheme of the Satan is falling apart.
Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatoka, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
The Bible says, Jesus was talking to his disciples. Do not rejoice because the demons are obeying. Rejoice because your name are written in heaven.
Kisha akasema, nimemwona shetani akianguka kama umeme.
And then he said, I see Satan.
Kichwa cha shetani kimekatwa,
The head of Satan have been cut down. It will never catch you again.
hawatakukamata tena kutoka sasa.
From this moment, there is no death in your family.
Mauti hakuna nyumbani kwenu, mauti hakuna kwenye afya yako, mauti hakuna kwenye pesa yako.
There is no death in your health. There is no death in your home.
Come out!
Toka!
Come out!
Toka!
Mungu alisema vita si vyenu, vita ni vya Bwana.
He says the battle does not belong to you. The battle belongs to the Lord.
Na mimi nataka nikwambie,
And I want to tell you,
wakati nafanya jambo hili,
as the man of God was doing the performance,
Mungu akanisemesha, akaniambia mwambie huyu dada akae pale.
God was talking to him, told the lady to wait there.
Alafu nikaona juu ya mti mkubwa,
And as the man of God saw a huge tree, he saw a snake.
nikamwona nyoka. Kuna mtu anatikisa kama upepo namna hii.
There is a person who was shaking like a wind.
Alafu naangalia ameng'ang'ania muda mrefu.
And as the man of God was watching, he had been holding it for a long time.
Bwana ananiambia wamehangaika sana, wameombewa sana, wameenda hata kwenye dini zingine kwenda kusomewa,
And the Lord was telling him, they have done everything. They have been receiving prayer here and there. They went to other religion to receive prayers.
imekataa.
It was not working.
Mungu akaniambia ameweka kituo mahali hapa kwa ajili ya watu wake kufunguliwa.
God was talking to the man of God. He had made a station in this place for his people to be delivered.
Nikaona mkono wa Mungu, yule nyoka akadondoka.
He saw the hand of God. And as a snake fall down, and he told him not only to fall down, but to break, he cut his head.
Akaniambia si tu kudondoka, lakini mkate kichwa. Nikaona anashika panga.
He saw holding a sword.
Akaniambia kile ninachofanya na wewe fanya.
He said, what I'm doing, you shall do it.
Kila aliyekamatwa, kila aliyefungwa, mauti yoyote.
Whoever that have been captured, whoever that is being held, any kind of death.
Kuna watu walichukuliwa msukule
There are people who were taken to captive by zombies, and as they were dead completely.
wakafa kabisa, lakini wengine hawakufa, walichukuliwa msukule wakazika mgomba.
But others did not die. They were taken to zombies. And as I borrowed,
Ninaona watu wawili ndani ya wiki hii watatokezea na wanadamu watashangaa, huyu tulimzika.
I see two people in this week. They're going to come back. And the human being going to be wonder. We borrowed this person.
Bwana ananiambia ili ajulikane yeye ni Mungu mwenye kusema na hakuna anayepinga.
Now God is telling me, so I can be known. Once he speaks, there is no one going to stand against it.
Come out.
Taka.
Mauti bye bye.
Death, bye-bye.
Mauti bye bye.
Death, bye-bye.
Mauti ya uchumi wako,
The death of your finances, the death of your marriage, death of your journeys.
mauti ya ndoa yako, mauti ya safari zako. Bye bye.
Bye-bye.
Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome za mateso, ngome za magonjwa, ngome za mauti, ngome zimeanguka. Silonga Yesu elale, silonga Yesu elale, silonga, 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 silonga. Ngome zimeanguka, ngome za mateso, ngome za magonjwa, ngome za laana, ngome za mauti zimeanguka. Anguka, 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 anguka.
Angalia huyo anatembea. Kwa Yesu makofi kabisa.
Silonga,
You can see
Huyo
silonga.
someone walking.
anatembea. Ngome zimeanguka.
The rock of fall apart.
Sime, sime, sime.
Tupe Yesu makofi.
For Jesus.
Jesus.
Ngome za magonjwa, ngome za mateso, ngome za umasikini, ngome za mauti, ngome za presha, ngome zimeanguka, mateso yamekwisha. Silonga, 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 silonga Yesu elale, silonga Yesu elale, silonga Yesu elale, silonga, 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 silonga.
Wewe hujajua tu kitu Mungu anafanya leo cha ajabu sana jioni.
You know what God is doing is very wonderful.
Kinapita akili ya kibinadamu.
It passes a human understanding.
Kila kitu ulichotaabikia muda mrefu leo kimeachiliwa. Nyoka ametenganishwa na wewe.
Everything that have been tormenting you for many years, today have break because the head of this,
Nyoka ambaye ni shetani, kila kitu alichosimamia katika anga lako, chochote, iwe uzao wako, iwe maisha yako, leo ametenganishwa na wewe rasmi.
the snake that is Lucifer, anything that he has been supervising in your life, in your heaven space, outspring, everything, today his head have been separated from his body.
Na ndio maana amekatwa kichwa.
That's why he have been cut his head.
Hata kama wachawi walikusumbua, kila siku utaona wao mauti inarudi kwao, kila wanacho mitego inageuka kwao, kila kitu kinaharibika, wewe unastawi.
Even if witch people have been following you, from this moment you're going to see everything they try, it's going to go back to them, but you're going to thrive.
Nataka nikwambie, ahadi zote ambazo Mungu aliahidi juu yako zinaenda kutimia na zaidi ya hapo.
I want to tell you, all promises, all the promise God have given to you is going to manifest and even above that.
Maana Mungu si mwanadamu aseme uongo.
Because God is not a man to lie.